Mazao yatakayozalishwa pale. Kwa hiyo nenda kafuatilie kwa karibu zaidi na uhakikishe kwamba lile lengo la serikali linafanikiwa. Songwe, Mheshimiwa Daniel Chongolo. Tunakupeleka Songwe. Songwe unaijua vizuri, unaijua ukiwa chamani, unajua matatizo yaliyoko Songwe, na ni imani yangu kwamba nimekupeleka wewe, najua Songwe unaijua vizuri, kwa utakwenda kuisimamia vizuri. Lakini Songwe inatuunganisha na Zambia na kuna Tunduma pale ambao kuna mambo mengi ya kiuchumi yanatokea pale Tunduma, and so uhalifu wa kiuchumi mwingi uko pale, ukwepaji kodi, ubadilishanaji wa fedha visivyo halali, mambo mengi yanatokea pale. Una Deidi wa upande ule mzuri mzuri kidogo, ameweza kuongeza mapato ya serikali. Kwa nenda kasaidiane naye, mfanye kazi vizuri pale Tunduma, panaweza kuendesha mkoa na mkachangia vizuri serikalini. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Kuna matatizo ya kina TRA na nani, nenda kawasaidie ili wafanye kazi zao vizuri wakiwa pale. Shinyanga, Anamringi Macha, uzoefu mkubwa ndani ya chama. Shinyanga na penyewe hali iko hivyo. Nimekupeleka wewe, umetulia, umekuwa, ulishapita kama DC maeneo kadhaa, najua Shinyanga utakwenda kuiweza. Nenda kasimame vizuri, uiongoze Shinyanga. Kuna changamoto zake, lakini mimi nitakupa maagizo kwenye maeneo matatu. La kwanza, kuongeza uzalishaji wa pamba. Nenda kasimamie uongezeshaji wa zao la pamba. Lakini agizo la pili, kupandisha ari ya wananchi kujiletea maendeleo. Pale kuna mabwanyenye kidogo, kuna kulalalala kidogo, kuna jamaa zangu wengi sana, Uarabu kidogo, kazi mzigo mzito ni wa Mnyamwezi lakini sio wengine. So nenda kasimamie watu wapate ari ya kuenda kufanya kazi na kujiletea maendeleo. Lakini la tatu ni kufuatilia kwa karibu kongani ya Buzwagi. Buzwagi kunaanzishwa kongani ya viwanda hasa kwa upande wa madini. Nataka ukaisimamie iwe successful. Hatujawahi kuwa na kongani ya aina hii, ndio mara ya kwanza tunaianzisha pale Buzwagi. Nenda kaisimamie iwe successful. Kwa hiyo in a nutshell ni hayo matatu, mengine nitakuja kukupeni nikiwapa wakuu wa mikoa kwa ujumla. Sasa kwa wakuu wa mikoa waliohamishwa vituo, kuna Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed ametoka Mtwara kwenda Ruvuma, na kwa sababu ulikuwa Mtwara, jirani yako Ruvuma, unajua yaliyopo na najua utakwenda kufanya vizuri. Uzuri Ruvuma hakuna changamoto nyingi kama Mtwara. Ruvuma changamoto kubwa, wakulima wakikosa mbolea ndio tatizo kubwa. Lakini Ruvuma kuna tatizo la kiusalama kule mbele kwenye mpaka huko, kunaitwaje sijui kule, kuna tatizo hilo. Nadhani tatizo jengine hapa alikotoka Mtatiro hapa kunaitwaje? Nadhani maeneo hayo, lakini vinginevyo Ruvuma kuko vizuri, nenda kaisimamie Ruvuma. Kisiasa haitakupa shida sana, wako vizuri, kwa hiyo nenda kaisimamie Ruvuma. Mheshimiwa Halima Dendego, tumekupeleka Singida, tumekubadilisha na Serukamba. Peter yuko wapi? Pale nadhani ni damu ya Peter haikuiva vizuri na viongozi waliopo, vineno vineno vingi, lakini kijua kwamba Peter ni mtendaji mzuri, ni mtendaji mzuri sana, ila nadhani alikuwa anajaribu kurekebisha mambo, wengine hawataki kurekebishwa, damu haikuiva vizuri.
Na nikaona nikimwacha twende naye mpaka kule mbele kwenye kazi zetu zile, wanaweza wakaharibiana. Kwa hiyo tukasema niwabadilishe. Halima, wewe ni mama, unaweza kulea. Pale kuna watu wa kulelewa. Kama mimi ninavyowalea nyie, na wewe nenda kalee Singida. Singida ni ndogo lakini ina mambo yake. Kwa nenda kasimame ukalee Singida. Serukamba kutoka Singida unakwenda Iringa. Iringa papo vizuri, hakuna changamoto nyingi. Nadhani utaelewana nao vizuri tu. Lakini ukiona unakwazwa kwazwa, Mtaka yupo jirani yako, anaijua vizuri. Iringa, Njombe ndo hao kwa hao. Kwa hiyo atakwambia tatizo la hapa ni hili, kama mstari huu. Kwa hiyo mtakwenda vizuri. Batilda, Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani, nimekupeleka Tanga. Kwa ulivyo hivyo nadhani utakwenda nao. Nadhani utakwenda nao vizuri. Waziri alikuwa anatumia maguvu sana, mnyapara sana. Sasa wewe na Tanga tulivyo, nadhani utakwenda nao vizuri. Usikubali wakuendeshe, lakini usibishane nao. Nenda kasimame nao vizuri. Maelekezo ya jumla kwa wakuu wa mikoa wote, baada ya kusema kwa moja moja, nimemwacha nani? Sawala nimekusema, nimekusema, nimekusema. Christina, unaenda kuwa naibu katibu mkuu. Katusaidie kwenye mazingira. Kuna project ya clean cooking kwa wanawake wa Afrika, lakini lazima tuoneshe mfano hapa nyumbani. Hasa wanaume wale kina Mitawi, ukiwaambia habari ya clean cooking nini, yeye mwambie mazingira yameharibika na makemikali ya viwanda, mazingira sijui miti imekatwa nini, hiyo watakuelewa. Clean cooking wale hawaelewi. Kanisaidie kwenye issue ya clean cooking, tuanze hapa tuoneshe mfano. Target yangu ikifika 2030, 88% ya wanawake wa Tanzania wawe wanapikia nishati safi. Kwa hiyo mimi nakwenda kutumika kwa Afrika, lakini hapa ni wewe na mshauri wangu ndani ya ofisi yangu, lakini na wengine mtakaofanya nao kazi kwenye mazingira. Kwa hiyo kaisimamie ajenda ya clean cooking na mazingira kwa ujumla. Maelezo kwa ujumla kwa wakuu wa mikoa. Lengo la kuzungumza nanyi leo ni kukumbushana tu dhamana mlionayo. Nilishawahi kuambia kwamba mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais katika kipande kile cha ardhi alichokatiwa. Na kwa maana hiyo wewe ndiyo rais wa kule. Rais wa taifa, wa nchi. Mvua ikinyesha hakuna usingizi. Unajiuliza, wananchi wangu wa wapi watamka wamezama? Wapi nitasikia daraja limeporomoka? Wapi nitasikia watoto wamekumbwa? Wapi nitasikia? Hulali. Jua likitoka hulali. Je, wakulima watapata chakula kweli? Mwaka huu tutavuna kweli? Je, kuna hivi? Itakuwaje? Vyanzo vya maji viko salama kweli? Na nyinyi wakuu wa mikoa mnatakiwa muwe hivyo kwenye maeneo yenu. Nimeona a number of cases mpaka aje waziri mkuu azunguke huko, akafungue maghala yalofungua mapikipiki, akafungue nini, akafanye nini. Wakuu wa mikoa mpo, lakini nanyi wakuu wa mikoa mnawaapisha wakuu wa wilaya ambao nao wamekatiwa kipande cha ardhi, wao ndo wakubwa pale, lakini mambo hayaendi, yanaenda hayaendi, yanaenda hayaendi. Nataka niwakumbushe kwamba nyinyi ndiyo marais wa maeneo yale. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako, ni shida yako. Kama nilivyo mimi na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani, na nyinyi kule mnao, unakuwa wilaya, una marasi, kuna madasi, kuna manani, hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi. Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa.
Wewe ndio rais wa pale. Shida yoyote yako, mradi wowote ulioko pale, hata kama umeletwa na nani, ni wako, usimamie. Hata kama ni private sector, tumesema tunakwenda kufanya kazi pamoja na private sector. Kwa hiyo hakikisha, jua private sector anaweka mradi ule kuna nini, anafanya nini, ujue, sio kumwingilia, ujue. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba wewe, nyinyi ndio marais wa kule. Shida zote, mambo yote ni nyinyi. Mimi nikichupa kumuuliza mkuu wa wilaya ni curiosity tu kutaka kujua kilichoko kule kama anavijua vizuri. Lakini contact person wangu ni waziri na wewe. Naweza nikamchupa waziri nisimuulize, nikaja nikakuuliza mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, hebu niambie, nasikia kuna kukoje? Na nategemea jawabu iliyo ndiyo kutoka kwako. Kwa hiyo nyinyi ndio marais wa kule, simamieni mambo yaliyoko kule. Lakini jengine ni kusimamia kero za wananchi. Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi. Mliapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake, lakini katiba yetu ibara ya 8(1)(c) inasema kwamba serikali itawajibika kwa wananchi, na serikali kuwajibika kwa wananchi ndiyo huko. Serikali sio rais juu na mawaziri wake na makamu wa rais na waziri mkuu, hapana. Serikali, ukienda kwenye katiba, definition ya serikali, mpaka serikali ya kijiji pale inajulikana kwamba ni serikali. Kwa hiyo hata serikali ya kijiji iwajibike kwa wananchi wake, na wasimamizi wa hayo ni nyinyi wakuu wa mikoa mkisaidiwa na marasi wenu. Kwa hiyo nendeni kafanyeni hivyo. Kama nilivyowaambia, nilitoa maelekezo ya kupata taarifa ya kila mwezi wa utendaji kazi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Waziri ameanza kuniletea, nadhani nimeanza kupokea kuanzia Disemba, Novemba, Disemba. Kuanzia lini? Oktoba. Okay. Nimeanza kuzisoma utendaji mnavyoendelea, na taarifa tu kwamba hiyo kazi itaendelea na tutakuwa tunawapima kwa hayo. Lakini la kwanza katika kupima huko ni suala la kuongeza mapato. Kuongeza mapato. Kama mnavyojua, fedha nyingi sana zinashushwa kwenye huko ngazi ya kwenu kwenda chini. Nyingi mno, haijapata kutokea. Na madhumuni ya fedha zile kushushwa sio kwenda kuliwa, ni kwenda kutatua changamoto za wananchi. Na ndio maana tunasema wasikilizeni, kwa sababu fedha ziko, mtaweza kutatua changamoto zinazowakabili. Kwa fedha nyingi sana tunazileta. Kwa maana hiyo, fungu kubwa kutoka serikalini linashuka TAMISEMI nchi nzima.
Lakini TAMISEMI mchango wake ni mdogo sana kuja huku juu. Nilikuwa naangalia taarifa, niliwaita Wizara ya Fedha wanipe taarifa ya mapato na matumizi na madeni. Taarifa zinasema kwamba upande wa serikali makusanyo ya kodi ni 97.7, karibu 98%. Wana miss only 2%. Upande wa makusanyo mengine hasa TAMISEMI, makusanyo yako kwenye 60% kwenda 70% kwa baadhi ya halmashauri. Halmashauri nyingine hapo katikati ziko kwenye 50, 50 na 50 na, lakini halmashauri 15 ziko chini ya 50%. Sasa wale wa chini ya 50% mnajijua, kajitazameni wapi mnaweza mkakusanya. Lakini katika kupandisha makusanyo, sio kwenda kuwaonea wananchi, sio kwenda kuwabinya wananchi. Kuna maeneo mengi ya fedha kule kwenu zinaweza kukusanywa ambazo mmeziachia zinapita, watu wengine wanazidaka. Kajiangalieni wapi mnaweza kukusanya na fedha ikusanywe bila kuleta usumbufu kwa wananchi, kwa sababu tunakwenda kupunguza masuala ya kukopa hasa kwa huduma za jamii, sababu katika miaka mitatu hii tumekopa sana kwa ajili ya huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme na mambo mengine sana. Sasa tunakokwenda miaka miwili hii, mwaka huu na mwakani, mnajua fika matumizi makubwa yataelekea wapi. Sasa ili fedha ziweze kurudi TAMISEMI, lazima tufanye jitihada ya kukusanya. Lakini nataka mkasimamie pia mifumo ya ukusanyaji. Mifumo ya ukusanyaji. Watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo. Wakuu wa mikoa mko hapo, wakuu wa wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha, sijui inachepusha fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa, lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao na upo unaenda, wale wa huo mtandao wanaambizana, unaenda, wanachepusha pesa nyingi sana, lakini bado mnakaa huko, barabara zimeharibika El Nino, tunaomba trilioni hizi, sijui kitu gani kimeharibika El Nino, mvua imenyesha, tunaomba hizi. Zinatoka wapi? Serikali hatuprinti pesa, tunakusanya kodi na tunakusanya huko kwenu. Sasa huko kwenu mkiziachia zipotee, hizi za huku zitazidiwa. Kuna miradi mikubwa ya kitaifa, kuna mabwawa wa hayo, kuna reli hizo, kuna madaraja makubwa, kuna mabarabara makubwa, kuna mamiradi mikubwa ya kitaifa. Hii pesa ndio inakotakiwa kwenda. Sasa huko kwenu kwenye mambo ya kijamii nadhani tumefanya vya kutosha. Tunakwenda kupunguza fedha unless mkusanye. Lakini tutakwenda kufanya hivi, halmashauri zitapewa pesa kutokana na level ya makusanyo yake. Unakusanya chini ya 50% utaletewa kwa kiwango hicho. Sasa wakipiga kelele kule, mimi nafanya assessment ya utendaji wako. Unataka assessment iwe nzuri, kusanya fedha, uletewe fedha nyingi ili mambo yaende. Sasa hilo moja. La pili, migogoro ya ardhi imekuwa mingi sana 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 sana. Watu hawana raha kwa migogoro ya ardhi. Nilikuwa nimesoma article moja wiki iliyopita, imeandikwa nchi za Kiafrika ambazo wananchi wake wana furaha, Tanzania ya 4. Niliposoma nikasema ngoja nisome hicho kilicholeta furaha ni nini huko. Nikasoma huko ndani, hakuenda deep, lakini wamesema tu Tanzania ya 4. Sasa kama tuko 4, tupimwe zaidi basi tupande juu. Watu hawana furaha. Akilima hivyo, asipovuna hivyo, sijui akipata pesa yake hivyo, Pesa ya serikali inaingizwa akaondoshewe shida yake, haifiki. Sasa niombe sana, migogoro ya ardhi, wana vijiardhi vyao vinanyang'anywa nyang'anywa. Kuna wababe wao ndio wanajifanya master ardhi, wanapita kunyang'anya wananchi ardhi zao. Niwaombe sana, simamieni haki za watu kwenye ardhi. Ardhi ndio msingi wa kila kitu. Ardhi ndio utajiri wa mtu. Ardhi ndio utajiri wa nchi. Kila kitu ni ardhi. Sasa wale wanani wanaitwa manyung'unya manyang'anya wanopita wakikumba tu ardhi za watu wakijikusanyia, jamani, yana mwisho, yana mwisho. Nendeni kasimamieni kero za ardhi. Nafurahishwa na juhudi zinazochukuliwa sasa hivi na Wizara ya Ardhi kupita na kusikiliza kero na kuzitatua pale pale. Lakini Wizara ya Ardhi ni moja, waziri ni mmoja na timu yake ndio anaiburuza wanakwenda. Jana nilikuwa nao, nimewapa maneno yao, nadhani mtawaona huko sasa wanachemka wanakuja. Angalau wameanza kuonesha. Lakini hawa hawawezi kwenda kila pahali. Nimesema serikali za kule ni nyinyi, wasaidieni. Angalau wanapokuja mmeshafanya preliminary work, wao wanamaliza, wana study kesi zikoje, wanatoa solution. Kama ni hati zipatikane hapo hapo, kama ni kumrejeshia mtu haki yake arudishiwe haki yake. Lakini tunavyokwenda hivi. Lakini jengine ambalo nawaomba sana mkalisimamia, wakati huu tulionao ndio wakati wa kusababisha migogoro ya ardhi. Tunakwenda chaguzi za serikali za mitaa. Wakubwa kule, mtu akiona ameharibu upande mmoja, kura hazipo, anakwenda anapiga lobbying huko halmashauri, kuna katwa eneo jengine, wanajisogeza, anachukua kura za upande mwingine, na hicho kijiji kinakuwa registered haraka haraka, kinasajiliwa, wanapewa na mipaka yao, wanajijua sisi hapa ni wanakijiji. Ukija ukifanya tathmini, kijiji kile hakikuwepo, na pengine kimesogea kwenye hifadhi, pengine kimesogea kwenye mkoa mwingine, kimetoka wilaya moja kimesogea mpaka wa wilaya nyingine. Migogoro inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo nendeni. Jana nilikuwa na watu wa ardhi, nilikuwa na watu wa NBS pia na watu wa tume na TAMISEMI, nikawaambia ramani zilivyokuwa kipindi kilichopita za uchaguzi. Huo ndio msingi, ndio baseline. Hakuna kuongeza kijiji, hakuna kusogeza nini, ukiacha yale marekebisho ambayo tumeyafanya. Vijiji vilivyosogea kwenye hifadhi vilivyorudishwa au vile vilivyobakia kumekatwa eneo kijiji kibakie. Hakuna kuongeza vijiji vingine. Kwa hiyo kasimamieni madiwani, huu ndio mtindo wa madiwani. Wakisha vurunda huku wanakata upande mwingine. Nendeni kasimamieni hilo. Migogoro ya ardhi inasababishwa na huko. Lakini pia kauli zenu wakubwa, wakuu wa wilaya, anakwenda mtu anatoa tu kauli, na akitoa kauli ikifanyiwa kazi tayari upande mwingine wameudhika, mgogoro wa ardhi umeanza. Kwa kuna vimigogoro vingi vya kutengenezwa na nyie wenyewe. Nendeni kasimamieni yaondoke. Lakini kubwa zaidi, haki tu za watu. Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hawa walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi, hawasikii hii shida ya huyu bibi. Yani watu wamekufa kabisa kule, hisia haziko. Watu wana shida, wananyang'anywa, wanadhulumiwa, hisia haziko. Nilikuwa naangalia ripoti ya ardhi jana. Kuna migiant mtu mmoja na migogoro 6-7 ya ardhi. Kachukua kule, kachukua huku, kachukua huku, na anapewa na nani? Halmashauri. Si ndio anakoanzia? Anatoa pesa chache, halmashauri wanampa, tayari mgogoro. Lakini kwa wakati huo anajiona kashinda. Lakini mbele ya safari, haki ikiwa si yako, si yako tu. Si yako tu. Iko siku itafukuka kwamba hiyo haki sio ya kwako. Nendeni simamieni wananchi, haki zao zisidhulumiwe, na ndio kazi yako.
Na ndio dhima yako, uko pale kusimamia hilo. Swala la 10% tunaendelea kulimalizia. Tulikaa na Waziri Mkuu tukalizungumza, tunaangalia the best model ambayo itafanyika isilete shida. Watu wapate 10% lakini makusanyo yasilete shida na isizushe shida nyingine. Lakini najua kwamba mpaka mwaka 22, 23, 24 mwaka wa fedha kuna pesa nyingi ilishaidhinishwa tayari na tayari iko kwenye mfuko kule, lakini tunasubiri the best model. Na makusanyo yanaendelea, na washukuru sana, na endeleeni kukusanya na kawashughulikieni nani hao wasiorejesha wadaiwa sugu. Lakini sasa wadaiwa sugu mtafika pahali mshindwe kabisa kuzidai, kwa sababu wadaiwa sugu ni wenzenu mnaofanya kazi nao, ni madiwani ndio wanaozichukua hizi fedha, ni wenye vitu halmashauri ndio wanaozichukua hizi fedha. Kuna vikundi feki vinaundwa, vinapewa majina, vinatengenezewa mradi, vinaletwa, wanakaa, wanaamua, pesa zinatolewa, kikundi hakipo. Sasa nani anakwenda kuzilipa? Kikundi hakipo. Ni ukosefu wa uadilifu. Sasa mimi siamini kwamba halmashauri toka hili linapikwa mpaka linapitishwa hakuna hata mmoja anayejua kwamba hii sio kweli, hii ni uongo, hii ni ya kupika. Ni kwamba kule kote watu wanashirikiana kufanya hivyo. Kama madiwani wa upande huu wamefanya, na sisi wa upande huu tutafanya, na wa upande huu tutafanya, pesa zinalipwa, hazirudi, mnaangalia tu. Ile ni fedha ya serikali. Tunapotaka kutoa sadaka tutasema jamani, mwezi fulani tutatoa sadaka.